Bwana Yesu asifiwe. Ni mimi wako Pastor Peter Chege. Nashukuru Mungu kwa wema na fadhili zake. It's another new day, wakati ambao Mungu ametujalia. Tuko na neema ya kutosha kusema ya kwamba Mungu kwa hakika ametenda. Na jitayarisha kwenda live kwa maana kuna ujumbe nilianza kunena and I feel in me, na pia because of your responses about a thorn in the flesh, mwiba katika nyama. Na when we were talking about the thorn in the flesh, tuliona ya kwamba Paulo anasema it was a messenger of Satan sent to buffet him. Na kuna watu already wanapitia mambo ambayo they know ya kwamba ni uchungu ndani ya miili yao, but they don't have a way out. They don't know what to do, exactly what to do. Na Paulo, Bible inasema alienda mbele za Mungu akiomba Mungu amsaidie amuondolee ule mwiba for three times, lakini Mungu hakuondoa ule mwiba. So Paul alipouliza Mungu sasa itakuwaje, God responded by saying, "My grace is sufficient for you." So mambo yale ambayo umeombea na unaona ya kwamba haiendi, it is good to understand and to know that sometimes ukiona jambo haliendi, mwambie Mungu, "Give me more grace." The grace to endure, the grace to go through the process, the grace to go through it all. It may not be easy, but the best thing is to just rely on the grace of God. Kwa hivyo, mtazamaji wangu today, I just want to come to you and encourage you to tell you that the process may not be easy, but there is a God in heaven. So what are you going through? Unapitia nini? Ni uchungu mgani ambao uko nao ndani ya mwili wako? Ni nini hii unasikia kwamba huu ni mwiba, na nikiendelea hivi maybe nasikia ni kama nitafifia, ni kama nitazimia. Kindly follow me on this link ya YouTube at Pastor P Chege tushiriki live about this same message, episode 2 of A Thorn in the Flesh. And I want to share from the book of Genesis today, Genesis chapter 16. Tutaangalia about the family of Sarah and Abraham, na mja kazi ambaye mwanzo alikuwa mzuri sana from Egypt called Hagar, lakini makosa ya kumgoja Mungu na kukosa subira ikaingia katika ile ndoa ya Abraham. They were walking with a prophetic word that kwamba Mungu atawapatia a son called Isaac. But during the waiting period, Sarah akachoka, akamwambia Abraham, "Take my maid Hagar, lala na yeye." Inaweza kuwa ya kwamba Mungu alitaka na iwe hivyo. And this is what I want to say before I get now to the bigger and deeper message. Haya ni makosa ambayo yalicost Abraham miaka mingi mpaka siku ya leo. It has costed generation and generation. Just one mistake, just compromise during the waiting period. Hagar alipoona ya kwamba amepata mimba, kiburi kikamwingia and she became a thorn in that family. She became a thorn that even today the sons of Hagar are still disturbing The sons of Abraham. I don't want to elaborate more, but this is the problem ambayo iliingia katika nyumba ya Abraham, a thorn in the flesh. Sara akafika akasema ya kwamba mfukuze huyu mjakazi, na mara ya kwanza akafukuzwa, malaika wa Mungu akamrudisha. Mungu mwenyewe akamrudisha, akamwambia, "Go and submit, go and humble and submit to Sarah." Akaenda akanyenyekea, akazaa mtoto, akaanza kukomaa. Wakati Isaac alizaliwa, Bible inasema Ismael akadhulumu Isaac. Na hapa ndipo Sara alisema ya kwamba mtoto wangu Isaac hatarithi na mtoto wa huyu mjakazi. And Hagar was thrown out. Wakati Abraham alienda kucomplain before God, Mungu akamwambia, sikiza, tenda kulingana na vile Sara mke wako amekuambia, because Ismael hatakuwa mrithi pamoja na Isaac. Although nitambariki, but he is not the son of promise. So it happened, Abraham had to throw away Hagar. So for Abraham, aliweza kuondoa the problem physically from his home, but spiritually it is still remained. And we will be sharing on this message today, A Thorn in the Flesh, episode 2. We are looking at the family of Abraham and how Hagar became a thorn in the flesh. God bless you. Shalom. Tupatane live in a few minutes, muda wa saa 1 hapa Kenya, saa jioni. Karibu sana, karibu sana, tupatane live. As you watch this little video ama short video, be prepared, we are coming live in a short. God bless you.